Anachukua saa ambayo bila shaka kwa Tanzania huwezi kuipata, labda uagize kutoka Ufaransa. Madini meupe ni diamond. Asante sana.
MC namba 1. Mheshimiwa bwana harusi mtarajiwa, kama unavyompenda bibi harusi Haleluya, nataka kuhakikishia kwamba Haleluya akifika Tanzania nzima hakuna anayemfikia. Sema amina nzuri bwana harusi. Basi baada ya hapo, naomba kila mmoja atupie kwa pose jicho hapo kwenye vipande vilivyo vikatakata, kwa pose na kwa tabasamu. Mkinuna nitaahirisha zoezi la keki. Ukiona kwamba kinamfaa mwenzako kwamba akila leo, mwakani mtakapotimiza mwaka mzima, sema amina.
Amina sana. Haya mambo ya Geneva.
Haya, mtahesabu utatu mtakatifu wa Mungu, mtalishana keki huku mkiwa mnacheka, na msicheke kwa sauti tafadhali, mtatupigia kelele. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, amen.
Wewe piga makofi na vigelegele kwao.
Bwana harusi mtarajiwa, chukua kipande cha keki ambacho unaona besti yako akila, naye pia kufikia mwakani atakuwa anakunywa maji na juisi baridi tu. Bega la besti yake kwa tabasamu na kwa pozi la kutoka nchini Geneva, huku akiwa anacheka cheka. Ehe. Haya, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, sema amina.
Amina.
Yaani mmekasirika. Mungu anawaona.
Doze doze.
Unasikia?
Haya ni maelekezo.
Ehe, mwingine. Asante bwana harusi mtarajiwa, naomba urudi nyuma hatua mbili, usimame ulipokuwa umesimama mwanzoni. Sasa kwa wakati huu niombe hapa nipate nafasi bibi harusi mtarajiwa anapokwenda kuwaaga wazazi wake na kuwasalimia kwa tabasamu, akiwashukuru kwa malezi mema waliompatia mpaka kufikia siku ya leo.
Asante, makofi na vigelegele kwao. Hii ni familia ya Msoma bwana. Unafikiri Msoma anakwama? Anakwenda sasa kukabidhi begi kwa mashangazi. Wamekwisha malizana vizuri kabisa. Asante, makofi na vigelegele kwao. Baada ya hapo ya Kongo kwa Felix Tshisekedi anakwenda kupatia wazazi, ikiwa ni sehemu ya asante. Fadhila alizofanyiwa na wazazi mwenyewe anazifahamu. Anasema, mama yangu mpendwa, kwa heshima kabisa, pokea zawadi hii ya upendo, huku akidondosha machozi ya upendo. Asante sana. Mwisho ndoto inatimia. Anachukua zawadi nyingine, anampelekea baba mzazi. Anasema, baba yangu, nimekuchagua kwa siku ya leo nikupe zawadi ya pekee. Hiyo ni suti murwa kabisa kutoka Germany, suti maridadi. Naomba shangazi asogee karibu, naomba shangazi asogee karibu. Anaichukua zawadi, anapatia shangazi kabisa na kumbatiana kwa heshima. Shangazi yangu, asante sana. Anachukua saa ambayo bila shaka kwa Tanzania huwezi kuipata, labda uagize kutoka Ufaransa. Madini meupe ni diamond. Asante sana. Hakuishia hapo, anachukua zawadi nyingine. We, hiyo ni suruali safi brand new. Mara nyingi walio na uwezo kununua huwa ni wasanii hasa wa kimataifa, lakini anaichukua zawadi, anamzawadia baby. Asante sana. Haishi hapo, anachukua begi safi ambayo baby kwa sababu ya kazi yake atakuwa anatunza dokumenti. Begi anaichukua, anaizungusha mara mbili, anasema asante sana kwa zawadi.
Mabadiliko ingia uwanjani kujimwaya. Hongera shemeji yangu nakusihi, mimi kama mdogo mtu, ukitaka kunifahamu nitakwambia majina yangu. Naitwa Yuaja manake Esha. Tumekupatia chombo chema ulichokipenda mwenyewe, viboko ya kuzoea, matusi ndo usiseme shemeji. Ndiyo maana ukimtazama uzuri wake anameremeta. Shemeji yangu sikia, ndio maana ukimtazama uzuri wake, tabasamu lake la kupunguzia mawazo. Shemeji upo?
Woye, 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 woye. Naomba wanashauri tupange hapo, wanashauri tuanzie hapa karibu.